Ukitazama hii video utamuona nguli wa muziki wa Afrobeats kutokea huko nchini Nigeria, WIZKID, akienjoy performance bora, safi na murwa kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Muda huu alikuwa anaimba ile KOMASAVA. Unajua aliimba nyimbo nyingi, lakini baada ya kuichapa hii KOMASAVA, ulikuwa unasikia kelele za shangwe zile zenyewe kabisa kutoka kwa mashabiki. Walikuwa na kaanga KPI isivyo kawaida. Yani Stade de France ililipuka kwa shangwe. Kwa hiyo hii inaonyesha ukubwa wa KOMASAVA. Na ukimtazama vizuri hapa WIZKID alikuwa anaimba KOMASAVA neno kwa neno. So alikuwa ana enjoy the show. DIAMOND Platnumz ni kweli alialikwa na alialikika. Si rahisi msanii kuwa na hit song ya kuamsha watu zaidi ya 80,000 walioingia pale Stade de France. Sio rahisi kama unavyodhani. Na mpaka Fally Ipupa anatumia muda wake kumpigia simu DIAMOND Platnumz aende akashiriki show hiyo, basi aliona umuhimu wake, kama ambavyo aliona umuhimu wa WIZKID akamwalika kwenye ile siku ya kwanza akaenda kutumbuiza. So hapo unamuona WIZKID pia akienjoy sana kama mimi ambavyo nimeenjoy performance bora safi na murwa kutoka kwa DIAMOND Platnumz wakati anatumbuiza KOMASAVA kwenye sherehe au hafla. Maana hii tuite hivyo, sio show ya kawaida tu, ni show lakini tulikuwa tunasherehekea miaka 20 ya Fally Ipupa aliyokaa kwenye muziki. So ilikuwa ni tunasherehekea kama ambavyo nadhani tutasherehekea pia DIAMOND Platnumz akitimiza miaka 20 au miaka kadhaa ambayo yeye ataamua afanye show maalum kabisa kwa kutimiza miaka hiyo, kama ambavyo alifanya ile 10 years of DIAMOND Platnumz kule Kigoma.
Having fun? Wow. But what you have?